Ripoti ya AyoTV tokea makao makuu ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kuhusu upatikanaji wa umeme hapa nchini baada ya kuwepo kwa mgao wa umeme kwenye baadhi ya maeneo nchini kutokana na hali ya uzalishaji wa umeme kuwa chini. Leo mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Injinia Gissima Nyamo-Hanga, ambaye yeye amezungumza na waandishi wa habari kuhusu hali ya upatikanaji wa umeme hapa nchini. Hapa amezungumza mengi kuhusiana na swala la uzalishaji wa umeme, lakini kuhusiana na uwepo wa mvua nyingi katika maeneo ya kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Pwani, kwamba kuwepo kwa mvua nyingi hizo si chanzo cha ongezeko la maji katika mabwawa ambayo yanatumika kuzalisha umeme.
Mwezi Septemba jumla ya mapungufu yalikuwa ni megawati 410. Sasa hivi upungufu umeshuka kufikia megawati 213. Sasa ukitoa hapo utaona kwamba kuna megawati 197 ambazo tumeweza kuzirejesha kwenye mfumo wa gridi ya taifa, si ndio? Sasa maana yake hiyo ndio imetokana na matengenezo tulio yafanya na juhudi zingine mbalimbali ambazo tumezichukua. Lakini kimahesabu, kwa wale wanaopenda hesabu, ukiangalia katika 410 tumerudisha 197 ambayo ni karibu 200, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni achievement ya karibu asilimia ngapi? Asilimia 50, si ndio? Basi nadhani hiyo inatosha kuelezea hiyo part. Lakini kwa nini matengenezo? Mashine hizi zinapotembea mara kwa mara lazima zihitaji matengenezo kinga, kufanyiwa matengenezo kinga. Ni kama ambavyo una gari yako kwamba baada ya kilomita 2000 au 5000 unapeleka kwa ajili ya service. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utafikia mwisho wa matengenezo. Lakini pia kuna matengenezo mengine ambayo tunaita matengenezo makuu. Kwa mfano, mtu atakwambia gari yako ikishatembea kilomita 5000 ni service kubwa, ukiipeleka kwa kilomita 2000 ni service ndogo. Kwa hiyo hivyo hivyo hii mitambo inakuwa na matengenezo ya asili hiyo, na ndo tunayo yaongelea, na huwa ni matengenezo ambayo ni endelevu. Lakini hizi mashine zetu ni kubwa, na mara nyingine mashine mnaweza mkaishusha ikakaa miezi mitatu ikiwa kwenye matengenezo. Si swala la kusema kama ni kama gari ambayo unaenda service leo na inatoka leo. Si kama tunaelewana jamani? Kwa hiyo ni matengenezo ambayo ni endelevu na ni yale ambayo ni mandatory kwa ajili ya hizi mashine. Swali la pili liliuliza ahadi ya kumaliza umeme ilikuwa ni ya miezi nani, kumaliza mapungufu ya umeme ilikuwa ni ya miezi 6, na sasa hivi miezi miwili imekwisha pita, tumebakiwa na miezi 4, na ni wapi tupo sasa? Kwa sababu tumeshaweza kurejesha megawati ngapi? 197, si ndio? Na tulipokuwa tunaongea kipindi kile tulisema gap tunayotarajia kuiondoa ni ngapi? 410, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwa muda wa miezi miwili karibia tumeenda nusu ya performance. Tumeperform karibia 50% ambayo tulitakiwa pengine tuifikie kwenye mwezi wa ngapi? Baada ya miezi mitatu, si ndio? Kwa hiyo so far tunaendelea vizuri na tuna imani kwamba kwa mipango tuliyoweka na mikakati tuliyoweka kama tulivyoahidi kipindi kile cha mwezi Septemba mwishoni, ni kwamba itakapofika mwezi Machi mwishoni mwaka 2024 tatizo hili litakuwa limekwisha kabisa. Katika gridi yetu ya taifa mpaka sasa kwa mitambo iliyopo tunaweza kuzalisha jumla ya megawati 1911. Megawati 1911. Na kwa sasa megawati 1198 ni ambazo zitatokana na gesi, zinatokana na gesi asilia. Na megawati 574 takriban zinatokana na mifumo ya uzalishaji kwa maji, na megawati 127 zinatokana na uzalishaji ambao ni wa mafuta. Megawati 10.5 ni ambazo zinatokana na mfumo wa uzalishaji kwa kutumia kitu tunachoita biomass au vitu vyenye asili ya mimea, au kwa Kiswahili halisi huwa tunasema ni tungamo taka. Kwa hiyo hivyo ndivyo vinu vyetu vya kuzalishia umeme vilivyo, Uwezo kwa kila aina ya teknolojia, lakini pia uwezo wake wa jumla. Lakini huenda nikienda ndani kidogo, kwa mfano tukitaka kujiuliza kwamba hali yetu kwa leo ikoje. Mahitaji makubwa sana ya umeme kwa sasa kwa taifa letu la Tanzania yanafikia megawati 1470. Na leo tulipoamka, tunapoongea sasa, uzalishaji kwa upande wa gesi kwa leo ni megawati 924. Uzalishaji kwa upande wa maji kwa leo ni megawati 303. Na uzalishaji unaotokana na mafuta kwa leo ni megawati 30. Kwa ina maana tulipoamka leo, maana yake vinu vyetu vimeweza kutupatia megawati 1257 kwa ujumla wake. Na hiyo ndio inayopelekea sasa tukilinganisha na ule mahitaji makuu ya kitaifa ya megawati 1470, tunasema kwamba tuna upungufu wa megawati 213. Lakini pia hivi karibuni tumekuwa na upatikanaji wa mvua katika ukanda wa vituo vyetu vya kuzalisha umeme vya Nyumba ya Mungu, Hale na Pangani. Hata hivyo, hali ya uzalishaji umeme kwa kutumia vyanzo vya maji bado haijaimarika kutokana na mvua kuchelewa kuanza kunyesha katika mikoa ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa maji katika vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia maji vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Na mikoa ambayo huwa inatupatia mvua kuelekea kwenye hivyo vituo ni mvua zinazonyesha katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Tabora, Singida na Dodoma. Na hiyo mikoa ndio niliyosema kwamba kwa kipindi hiki imechelewa kuanza kupata mvua. Hata hivyo, kwa sasa kumeanza kuwepo kwa dalili ya mvua katika mikoa hiyo, jambo linaloashiria kuwepo kwa uongezekaji wa uzalishaji wa umeme katika vituo hivyo kwa kipindi cha muda mfupi kutoka sasa. Wale ambao wako Dodoma mtakuwa umeona kwamba mvua kidogo zimeanza kunyesha Dodoma sasa. Na tunazo taarifa kwamba katika mikoa ya Iringa na Mbeya pia mvua zimeanza kunyesha. Sasa hilo likiendelea litatuletea unafuu katika hivyo vituo vyetu vya kuzalisha umeme ambavyo nimevitaja. Shirika letu pia lina utaarifu umma kuwa mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, na zile zinazoendelea kunyesha katika ukanda wa Ziwa Victoria katika mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Geita na Kagera, ni mvua ambazo kwa ujumla wake mtiririko wake wa maji hauelekei viliko vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Na hii ndio sababu kubwa hasa ya kuendelea kuwepo kwa upungufu wa umeme katika gridi yetu ya taifa, japo watu wengi wanaona kwamba mvua zinanyesha katika maeneo ya kanda hizo mbili, kwa maana ya ukanda wa pwani na ukanda ule wa Ziwa Victoria. Lakini pia tunazo mvua kubwa katika eneo la ukanda wa Ziwa Victoria kwa mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Geita na Kagera. Na swali la mwenzetu lilikuwa ni kwamba maji hayo hayafiki kwenye vinu vyetu vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Sasa hili ni swala tu la kijiografia, na sote tunafahamu kwamba vyanzo vyetu vingi vya kuzalisha umeme viko ukanda huu wa kati ya Dodoma kwa maana ya Mtera na kuelekea Morogoro kwa maana ya Kihansi na Kidatu. Sasa maji ambayo yanakuja kwenye mito inayolisha vyanzo hivi ambayo ni Ruaha Mkuu, Ruaha Ndogo na Kisigo, bahati mbaya haviokoti maji Dar es Salaam, wala haviokoti maji Pwani, wala haviokoti maji Tanga, wala haviokoti maji kwenye Ziwa Victoria, kwa sababu maji ambayo yananyesha mvua Kwenye ukanda wa ziwa Victoria yanatiririka kwenda ziwa Victoria. Kama nilivyosema katika taarifa hii, vyanzo hivi ambavyo vya Mtera, Kidatu na Kihansi vinategemea mvua zitakazonyesha Iringa na Mbeya Iringa na Mbeya, kwa maana kwamba yaingie kwenye mto Ruaha mkuu na Ruaha ndogo, lakini pia katika mikoa ya Tabora na Singida, kwa maana ya maeneo ya Tabora yenyewe, Igunga, Nzega, Singida, pengine mpaka Manyoni. Manyoni ni Dodoma ni Singida, na mpaka Manyoni. Hayo ndio maji ambayo sasa yataokotwa nayo yapelekwe kwenye mto Kisigo ambao nao unapeleka maji kwenye bwawa la Mtera. Kwa hiyo aliyeuliza swali ni kweli kabisa kwamba mvua za Dar es Salaam, Pwani na Tanga na mvua za ukanda wa kanda ya Ziwa haziwezi kupeleka maji Mtera wala Kidatu wala Kihansi kulingana na jiografia ilivyo.